Hujambo msikilizaji, leo ni Jumanne Juni 24, 2025. Karibu katika Amka na BBC. Mimi ni David Nkya. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Iran yakanusha kukubaliana kusitisha mapigano na Israel, jambo linalokinzana na madai yaliyotolewa saa chache zilizopita na Rais Trump kwamba pande hizo mbili zimekubaliana kusitisha vita. Utasikia kuhusu wakazi wa kusini mwa Tanzania ambao wameanzisha njia ya kipekee ya kulinda mazingira kwa kutumia asali.
Zamani watu walikuwa wanakata mikoko, kujengea nyumba, kujengea ua, lakini kwa kupitia ufugaji wa nyuki, kwa hiyo watu wengi wameacha.
Na katika gumzo leo hii tunaangazia mkutano wa biashara baina ya Marekani na viongozi wa Afrika unaofanyika jijini Luanda, Angola. Dhima yake haswa ni ipi?
Marekani inaandaa mkutano huu sababu nyingi za kisiasa, kiuchumi, lakini pia kujaribu kupinzana na ushindani wa kibiashara na wa kimkakati dhidi ya serikali ya China ambayo imekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa nchi nyingi za Kiafrika.
Nam, lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu kusoma kwako na Jamhuri mwa Vyombo. Karibu Jamhuri.
Shukrani Nkya. Karibu msikilizaji. Rais wa Marekani Donald Trump amesema Israel na Iran wamekubaliana kusitisha mapigano, lakini Iran imekana hayo na kufafanua kuwa vita hivyo vitaisha tu pale Israel itakapoacha kuishambulia Iran. Omar Mkambara anayo maelezo zaidi.
Trump ametoa taarifa hizo kupitia ujumbe mitandaoni ambapo amesema Iran ndio inatakiwa kusitisha kabisa mashambulio mara moja, kisha Israeli ilifuate katika saa 12 zijazo na hivyo kumaliza kabisa vita hiyo iliyodungwa siku 12. Hata hivyo, Israeli haijathibitisha hadharani maneno haya ya Trump, huku Iran ikisisitiza kuwa Israeli inapaswa kusitisha kuishambulia Irani na ndio vita viishe. Wakati huo huo, Israeli imeendelea kushambulia huko Iran. Awali Iran ilirusha makombora 6 kulenga vituo vya kijeshi vya Marekani huko Qatar. Qatar imesema imemudu kudungua makombora hayo.
Kiongozi wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia watoto ameelezea wasiwasi wake kuhusu hali mbaya inayowakabili waathiriwa wa vita vya Sudan, hasa watoto. Amesema wengi wanaotapia mlo, hawendi shule na wako katika hatari ya manyanyaso ya kivita na vilevile maradhi. Oman imekuwa nchi ya kwanza huko Ghuba la Uarabuni kutoza ushuru wa mishahara ya wafanyikazi. Kwa miaka mingi mataifa hayo yamevutia wafanyikazi wa kigeni kupitia sera zao za kutotoza ushuru wa kipato, income tax. Oman itaanza kutekeleza utaratibu huo kuanzia 2028. Mahakama ya juu ya Marekani sasa imeruhusu kufurushwa kwa raia wa kigeni kutoka Marekani hata kama itabidi kupelekwa nchi tofauti na za kwao. Hii ni sera mojawapo ya Rais Trump anayoitekeleza kwa kishindo. Imekuwa ikipingwa vikali kwa hoja kuwa haitekelezwi kwa kufuata sheria, lakini sasa itaendelea kama awali. Na wanasayansi wa huko Uingereza wamesema wamegundua njia ambayo wanaweza kutengeneza dawa za kutuliza maumivu kutoka kwa aina fulani ya bidhaa za plastiki. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesoma kwako na Jamhuri mwa Vyombo akiwa kwenye studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Unaweza kutusikiliza vile vile moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Ukiwa Kenya unatupata kupitia Nyota FM, Uganda ni Radio Lira, ukiwa pale DRC tusikilize kupitia Radio Muungano ya Beni, na Tanzania unatupata mubashara kupitia Radio Kwizera ya pale Ngara. Mimi ni David Nkya nikiwa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Karibu karibia. Iran imekanusha kukubaliana na kusitisha mapigano na Israel, jambo linalokinzana na madai yaliyotolewa saa chache zilizopita na Rais Donald Trump. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema hakuna makubaliano juu ya kusitisha operesheni za kijeshi hadi sasa, lakini ikiwa Israel itasimamisha mashambulizi yake dhidi ya Iran kabla ya saa 6 usiku siku ya Jumanne, Iran haitakuwa na nia ya kuendelea na mashambulizi. Dakika chache kabla ya tangazo hilo, Teheran ilitikiswa na milipuko mikali iliyotokea Israel. Zaidi na Leonard Mubali.
Mwandishi wa BBC wa Amerika ya Kaskazini anasema tangazo hilo la Trump linatatanisha na linapingwa na Irani pamoja na Israel, huku Israel ikiahidi kuendelea kuyalenga maeneo muhimu ya Iran. Afisa mkuu wa ikulu ya White House amesema Qatar ilisaidia kupanga mpango huo. Waziri wa ulinzi wa Israel anasema wao wanaendelea kulenga maeneo muhimu ya Iran kwa nguvu ambazo hazijawahi kushuhudiwa. Iran kwa upande wake imewaambia wakazi wa Ramat Gan karibu na Tel Aviv kuondoka mara moja. Licha ya madai ya Trump ya kusitisha mapigano, shirika la habari la Fars la Iran ambalo lina uhusiano mkubwa na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC limeripoti likinukuu chanzo kisichojulikana kwamba tangazo la Trump ni uongo kabisa. Chanzo hicho ambacho hakikutajwa jina kimeiambia Fars kwamba hakuna pendekezo rasmi au lisilo rasmi la kusitisha mapigano hayo lililopokelewa na Iran hivi karibuni. Ndani ya saa chache itabainika kuwa tangazo hilo ni la uongo kwa Israel kupitia jibu la operesheni, imedai ripoti hiyo. Afisa wa juu wa ikulu ya White House amekaririwa akisisitiza kwamba Israel na Iran wamekubaliana kusitisha mapigano. Ameyasema hayo wakati akizungumza na shirika la habari la CBC na mashirika mengine ambayo yanashirikiana kwa karibu na BBC, japo kwa utata wa kauli hiyo ya Trump unazidishwa na utata kwamba hakuna upande wowote kati ya Iran ama Israel waliotoa ripoti rasmi kuhusiana na tangazo lake. Kwa mujibu wa shirika la habari la CBS, Rais Trump aliwasiliana moja kwa moja na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, huku Israel ikikubali mapatano hayo iwapo tu hawatashambuliwa zaidi na Iran. Maafisa wa Marekani wanaeleza kuwa makubaliano hayo ya kusitisha mapigano ni baada ya makamu wa rais wa Marekani JD Vance na waziri wa mambo ya nje Marco Rubio pamoja na mjumbe maalum Steve Witkoff kuwasiliana kwa njia za moja kwa moja na zile zisizo za moja kwa moja na utawala wa juu wa Iran.
Ni taarifa yake Leonard Mubali ambayo inatupeleka moja kwa moja sasa na mchambuzi wetu asubuhi kufahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Nipo naye hapa kwa njia ya simu Ibrahim Rabi. Rabi, habari ya asubuhi, na utuambie tangazo hili la Trump la usitishaji vita ambalo linakanushwa na pande zote mbili, yani Israel na Iran, linasimamia misingi ipi haswa?
Nashukuru Bwana Nkya, salama. Hii taarifa ya Donald Trump ambayo ameiachia asubuhi au usiku kuwa kutakuwa na usitishaji wa pande zote mbili bado inaendelea kuvuruga, kwa sababu ukitazama vyombo vya habari, ukisikiliza vyombo vya habari, bado haina uwazi wa moja kwa moja. Ukisikia taarifa ya waziri wa kigeni wa Iran Abbas Araghchi inasema kuwa wao hawajapokea pendekezo lolote la usitishaji wa mapigano, lakini tumeona kuwa Israeli kati ya muda wa saa 8 za usiku kwa muda wa Afrika Mashariki imefanya mashambulizi ndani ya Iran, lakini tunavyozungumza muda wa alfajiri hii saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki, na Iran nayo imefanya mashambulizi ndani ya Israeli. Kwa hiyo unaona kama vile tangazo la Trump bado halijafahamika kuwa alizungumza na nani na wapi watasitisha.
Naam. Trump ana mamlaka halali ya kuishambulia Iran kwa ufupi.
Kwa akitumia kifungu cha 51 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa anaweza kusema kupata uhalali, lakini kuwa unaweza kuangalia uchokozi ulianza kwa nani. Kama itakuwa kila mtu anaua uhalali, basi hakuna mwisho wa huo uhalali.
Sasa hebu tuambie, huenda vita vikatanuka zaidi na kuna nafasi yote ya kidiplomasia kati ya hili?
Kwa sasa ni vigumu sana vita kutanuka, kwa sababu kumekuwa na harakati za pande zote mbili kuhakikisha hili linakwisha toka mashambulizi ya usiku yaliyofanywa na Iran kwenye ubalozi wa Marekani kule Qatar. Lakini muda wa alfajiri, muda wa saa 10 saa za Afrika Mashariki, tena ubalozi wa Marekani kule Baghdad wa Baladi umeshambuliwa tena na wenyewe. Haijafahamika moja kwa moja shambulizi lilikuwa limetoka wapi, lakini kumekuwa na viongozi, waziri mkuu wa Qatar akiingilia kati, lakini tumeona viongozi mbalimbali duniani wakisisitiza kuwa hili liishe.
Naam.
Ni kila upande umekuwa kama vile unamalizia pale ulipoona kuwa nimalizie pigo la mwisho. Sasa nani atakuwa wa mwisho kusimama?
Asante Rabi.
Ndio kinachosumbua hapa. Kila mmoja anataka mwenzake awe wa mwisho yeye, halafu usitishaji uanze.
Naam. Bila shaka tutaendelea kufahamu mengi zaidi. Asante sana Ibrahim Rabi kwa uchambuzi wako.
Naam, kwingineko ni kwamba licha ya uwezo wa ziada kuzalisha umeme kutokana na miradi ya maji, Uganda ina moja ya viwango vya chini kabisa vya usambazaji umeme barani Afrika. Kulingana na ripoti ya 2020 ya Energy ya Catalyst, takriban asilimia 10 ya Uganda wa vijijini wanapata umeme, lakini kuna tofauti kubwa mijini na vijijini, kwani gharama za umeme zimekuwa ni kubwa. Katika wilaya ya Nora iliyopo kaskazini mwa Uganda, karibu kilomita 300 kutoka mji mkuu Kampala, biashara ya kijamii ya Mondelez Energy inaunganisha nyumba za vijiji na umeme kwa mara ya kwanza na kubadilisha maisha kwa kubadilisha taka za kilimo kuwa nishati safi zaidi. Na Nasteha Mohamed.
Catherine Lamwaka anamenya mbaazi kwa kutumia fimbo ili aweze kuandaa mankuli kwa ajili ya familia yake. Catherine anasikika akitoa uchafu kwenye mbaazi. Yeye ni mkulima kutoka kijiji cha Gotnur kaskazini mwa Uganda ambapo nishati mbadala inatumika kuwapa maisha bora.
I got my battery for electricity.
Nilipata betri yangu kwa ajili ya umeme, kisha nina jiko ambalo ninatumia kupika.
Then I have a stove, some cooking time also we go and get those biogas for planting our maize.
Wakati pia tunaenda kuchukua huo mkaa kwa ajili ya kupanda mahindi.
Catherine ni mmoja wa wakaazi 112 ambayo maisha yao yamebadilika kutokana na umeme unaozalishwa na mtambo huu.
Mandulis operates in multiple hybrid renewables to deliver clean energy.
Huyo ni Peter, mhandisi wa anga na mwanzilishi mwenza wa nishati ya Mandulis au Mandulis Energy, anaelezea jinsi wanavyotumia taka za shambani kuzalisha umeme.
We begin with agricultural waste, rice husks, maize cobs, groundnut shells, and coffee husks, because you have a lot of that in rural Uganda.
Tunaanza na taka za kilimo, maganda ya mpunga, maganda ya mahindi, maganda ya njugu na maganda ya kahawa, kwa sababu zinapatikana zaidi vijijini Uganda.
And when we take that dry waste, we bake it at a high temperature, and it breaks down into hydrogen and methane, which is rocket fuel.
Na tunapochukua taka hizi kavu, tunaoka kwenye joto kali na hutoa kwa kuwa ni hydrogen na methani ambayo ni mafuta ya roketi.
And a gas engine generates electricity.
Na katika mchakato huo, gesi hizo zinapochukuliwa kupitia injini ya gesi huzalisha umeme. Bidhaa ya ziada kutoka kwa gesi ya taka ya mazao ili kuzalisha umeme pia ni muhimu.
But what's left behind is a biochar, pure carbon.
Na kitakachotokea pia ni taka zetu za ziada za kilimo hubadilishwa kwa vidonge vidogo vidogo, yani pellets, na hizo ni muhimu sio tu kukuza nguvu za nishati, lakini pia zinaweza kutumiwa na jamii kupikia.
And that biochar is useful for making green concrete. It's also useful for making most of our energy. But we also utilize solar as a low-cost additive during daylight hours, thereby reducing our reliance on battery storage.
Kwa hivyo pia tutatengeneza jiko dogo la gesi ambalo tutasambaza miongoni mwa jamii na watalitumia kupikia. Na mara tu wanapomaliza kupika, wanatuuzia takataka zao za mkaa au biochar.
And what happens as well is our excess pellets are useful not just as, and they use that to cook.
Kwa kweli watapata mapato wanapopika.
Kiwanda cha kuzalisha umeme cha kilowati 50 kimebadilisha jamii ya wenyeji.
Umeme umeboresha maisha yangu.
Electricity, it has improved my life. Right now I'm getting light.
Hivi sasa ninapata mwanga. Watoto wangu sasa wanasoma vitabu vyao kwa wakati.
My children now, they read their book in time.
Nishati ya Mandulis inataka kuiga mtindo huu kote barani Afrika na kuwezesha jamii nyingi za vijijini kupata fursa ya kile ambacho tayari wanachokuboresha viwango vya maisha.
The future is very, very, very bright.
Siku zijazo ni nzuri zenye matumaini.
As long as we have rural areas where people are farming, as long as there's agricultural waste that is not being valued, there's an opportunity to connect these dots.
Maadam tuna maeneo ya vijijini ambako watu wanalima, mradi tu kuna taka za kilimo ambazo hazithaminiwi, kuna fursa ya kuunganisha hizi.
Naam, asante sana Nasteha Mohamed. Na sasa tunakwenda viwanjani naye Omar Mkambara Rastafarian. Omi.
Asante David Nkya.
Mzee, una mbwembwe wewe. Haya bwana, twende.
Nianze na michuano ya kombe la dunia kwa vilabu ambako klabu ya Botafogo imefanikiwa kutinga kwenye hatua 16 bora licha ya kupoteza mchezo wake kwa goli 1-0 dhidi ya Atletico Madrid ya kutoka nchini Hispania. Botafogo wamesogea mbele na Atletico walitakiwa kushinda angalau magoli 3 ili kuweza kufuzu kwenye hatua inayofuata. PSG wamefuzu kwenye hatua inayofuata baada ya kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Seattle Sounders. Michezo ambayo imemalizika hivi punde, Inter Miami ameenda sare ya 2-2 na Brazil wa Palmeiras, na Al Ahly akienda sare ya 4-4 na FC Porto. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba Inter Miami na Palmeiras ndio wanasonga mbele kwenye kundi A, wakati Al Ahly pamoja na FC Porto wakipewa taarifa kwamba waende nyumbani wakacheze wanakochezaga. Manchester United wameongeza dau la pili la kuweza kumpata Bryan Mbeumo kutoka Brentford. Dau la kwanza la paundi milioni 45 kukiwa na nyongeza ya paundi milioni 10 liliweza kukataliwa, na sasa Manchester wamepeleka dau ambalo linazidi paundi milioni 60 na ikitajwa huenda ikafikia mpaka paundi milioni 65 ya kuweza kumpata Bryan Mbeumo, na ambayo inatarajiwa kwamba huenda usajili ukakamilika mapema na kuwa usajili wa pili wa Manchester United kwenye season hii hapa. Lakini kwa haraka haraka tu ni kwamba Naomi Osaka pamoja na Victor Azarenka wametinga kwenye raundi ya pili ya michuano ya maandalizi ile michezo ya Wimbledon. Mabingwa wao wa zamani walikuwa wanacheza michezo yao ambako Naomi Osaka alimfunga Mserbia Olga Danilović kwa seti 3, huku Sabalenka kutoka Belarusia akishinda mbele ya Mjerumani Laura kwa seti 2 ya 6-2 na 6-2, na hivyo watakwenda kucheza na Iga katika hatua inayofuata. Ni hayo tu kwenye michezo.
Naona mmeamua kuchukua makocha kutoka marefa kutoka nje ya Tanzania. Ligi kesho, mchezo wa kesho.
Mchezo wa kesho Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya mabadiliko yatakuwepo.
Kutakuwa na mabadiliko yoyote?
Jua wale marefa hawajulikani. Kwa hiyo kidogo inaweza labda ikaondoa ile utata wa watu kwamba kuna kubebwa, kupendelewa, kwa nafikiri ni kitu kizuri.
Sawa sawa. Mengi zaidi ya michezo soma kwenye ukurasa wetu wa bbcswahili.com.